Katika kila mwaka duniani kote, kila inapofika tarehe 29 Septemba ni maadhimisho ya siku ya moyo duniani. Nipo katika taasisi ya Jakaya Kikwete katika hospitali kuu ya taifa hapa Muhimbili. Mimi naitwa Amos Mwakitalu, kitengo cha elimu ya afya kwa umma chini ya idara ya kinga, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Namleta kwako Dr. Samuel Rweyemamu kutoka taasisi ya Jakaya Kikwete iliyopo hospitali ya taifa hapa Muhimbili.
Ni sababu zipi hatarishi zinazoweza kusababisha magonjwa ya moyo?
Yes, ya kwanza nimesema matumizi ya chumvi, hasa kuongezea chumvi kwenye chakula. Ya pili, mafuta ambayo yana cholesterol, mafuta ya wanyama, mafuta mazuri, mafuta ya mbegu. Namba tatu, unywaji wa pombe. Lakini ambacho ni cha msingi sana, kukosa matunda na mboga za majani, hasa matunda. Unakula wanga zaidi, utanenepa. Kwa hiyo mboga mboga na matunda ni sehemu mojawapo ambayo inaleta afya nzuri ya moyo. Lakini sio hivyo tu, unapokuwa umenenepa sana unapata pia na kisukari. Kwa hiyo mboga mboga pia ni muhimu sana.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.